Kuishi na mke mmoja.
Fankihu ma taba lakum minan nisa. Mwenyezi Mungu kaanza hivyo, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Mwenyezi Mungu ameanza na mathna, wake wawili, wa thulatha au wake watatu, wa rubaa au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, basi kama hamwezi kufanya uadilifu oweni mke mmoja. Lakini Mungu anataka tuanze na namba 2 au namba 3 au namba 4. Lakini kama huwezi kufanya uadilifu kama Haji Manara au kama watu wenye wake wawili au watatu au wanne, Mungu anasema oweni mmoja. Kwa hiyo kama unaweza kufanya uadilifu, Mungu anapenda zaidi, kwa sababu angeweza kusema oweni mke mmoja au wawili au watatu. Mungu kaanza na oweni miongoni mwa wanawake, kaanza na wake wawili au watatu au wanne. Kama hamwezi kufanya uadilifu, fa in khiftum alla ta'dilu, ndio anasema fawahida, oweni mmoja. Kwa hiyo mimi na kwenda gia ile ile. Bahati nzuri wake zangu hawa ndio ukomo. Mama, wallahi siwaachi, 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 nimekusudia siwaachi. Kwanza nimechoka kuoa, lakini juzi mama yangu kaniambia ukifanya tena harusi usitegemee mimi nije, na mimi sina jambo ninaloweza kufanya bila mama yangu mzazi. Kwa hiyo siwezi kumkhalifu mama yangu, siwezi abadan, siwezi. Mama yangu amehangaika na mimi for long, amepambana maisha yangu mpaka hapa nilipo kwa nguvu kubwa, ametumia energy, amefanya yeye na baba yangu, lakini kwa muda mrefu nimeishi na mama, amepambana. Yaani najua nikiumwa mimi mama yangu, pamoja kwamba nimeoa, nawapa siri, nikiumwa mama yangu anatoka nyumbani kwake anakuja kukaa kwangu, hata mafua. Yaani hiyo level ya mimi na mama yangu tulivyo very close. Na juzi nimemsikia amesema hii ndiyo ndoa ya mwisho, sitakwenda tena katika ndoa ya Haji. Na ameshiriki kwa sababu ni mzazi. Mzazi lazima muunge mkono mtoto wako, na kwa sababu sifanyi jambo la kishetani, naoa, sio kwamba nendazini katika jambo la zinaa hawezi kushiriki, lakini kasema pamoja na kwamba kweli, lakini hii sasa inatosha. Kwa hiyo na mimi niombeni dua, hawa wake zangu wazuri, wake zangu bado wasichana, wake zangu watulivu, wake zangu wanajua dini yao, wanajua maadili yao. Kwa nini sasa nisihangaike, nihangaike? Kwa nini nisibaki? Kwa nini ombeni dua na msiseme waje anaoa sana sijui nini nini. Watu wengine unajua mna mambo ya khanifu khanifu. Wewe unaniambia mimi una vimada watano, mimi mwenye wake wawili, wewe na mahawara watano. Wewe unaniambia mimi una mabwana sita, una bwana Magomeni, una bwana Manzese, una bwana kwa Mtipura. Unalalamika mimi kunaoa sana na unaochezea tu wanawake. Wewe unaochezea tu wanaume, una mabwana sita, una kidumu, una kibeti, una ni vipi akhi? Nani aula zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Shemeji yetu timu gani?
Young Africans. Nani mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu? Mimi mwenye wake wawili au mnooa sana, au wewe ambaye huna mume au mke hata mmoja na una vimada na michepuko sita? Nani mbora kwa Mwenyezi Mungu? Kwa Mungu wako? Acheni unafiki nini? Acheni unafiki. Acheni unafiki. Mnaojitia nyinyi, mnajitia huyu kila siku anaoa. Juzi tukataka kumuoa, mnaifaka vile mna huruma sana, au nyinyi ndio mna mapenzi sana na familia yangu mimi kuliko nyinyi. Nyie wewe hapo ulipo una vimada saba. Una vimada saba. Unazungumzia mimi wake zangu wawili. Haya, mimi nina kimada. Nacho kimada, atoke mwanamke mmoja aseme mimi ni kimada wa Haji Manara. Atoke, yupo? Hayupo. Mimi na kweli nimeoa wake watano katika maisha yangu, it's fine. Sasa wewe wake watano ulioa, wengine nimewaacha, wawili mabaki nao. Wewe katika maisha yako ushafanya zinaa zaidi ya mara elfu. Mimi sihusiki na zinaa. Sihusiki. Mungu ameniweka mbali, amenivua na mabalaa ya zinaa. Wewe unakaa unazungumza maneno tu pembeni pembeni. Bora mimi nimeoa na nimenyooka. Wewe unaozini mbele ya Mwenyezi Mungu una adhabu, na duniani una adhabu. Pumbavu. Lete maneno kwa.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.